Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Tunafahamu kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Diamond Platnumz bwana kwenda kukomenti kwenye page ya Millard Ayo baada ya Millard Ayo bwana kuwa ameposti habari kuhusiana na waziri wa afya Ummy Mwalimu kuwa ametoa tamko kwa wafanyakazi wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali Dodoma, kwamba bwana wanatakiwa wao waadilifu sana wanapotoa majibu ya DNA kwa wateja ambao watakuwa wamefika pale katika ofisi zao kupima kuhusiana na vinasaba au DNA. Kwa akasema kwamba hii kazi yenu jamani inaendana sana, ina ukaribu sana na utendaji haki, yani kazi ya utendaji haki. Kwa maana yake inabidi mtende haki kwa wale wateja wote wanaokuja kupima hapa bila kuonewa mtu yoyote yule. DNA zitoke, majibu yawe sahihi bila kuonewa mtu yoyote yule. Sasa Diamond Platnumz baada ya Ummy Mwalimu kuwa amesema hivyo, Diamond Platnumz akaja akasema bora useme mama. Bora useme mama. So watu wengi wakahisi kwamba Diamond Platnumz huenda pia ni moja kati ya watu ambao wana changamoto hiyo, kwamba walienda pale kwenye ofisi za mkemia mkuu wa serikali, lakini majibu ambayo waliweza kupatiwa ya DNA huenda Diamond Platnumz hayakumridhisha. Ndio maana mpaka leo bado anapigania ili aweze kupata haki yake ya kutaka kujua ukweli kati yake pamoja na Dylan, kwamba bwana yeye je ni baba sahihi au sio baba sahihi, au labda ameshajua kwamba yeye sio baba sahihi, lakini majibu yale kutoka kwenye ofisi ya mkemia mkuu yenyewe anasema Diamond ndo baba sahihi. Kwa hiyo bado jamaa anapigania kutaka kuaminisha umma kwamba yeye sio baba halali wa Dylan, au sio? Sasa Team Zari the Boss Lady bwana wamekuja hapa na wao kuibuka na lao, ambako hapa wameweza kuchukua ile comment ya Diamond Platnumz kwenye page ya Instagram ya Millard Ayo, ambapo anasema bora useme, you better say, you better say. Sasa hapa kuna shabiki hapa wa Hamisa akaja akacomment hapa kwa kusema kwamba kwa nini unajiangaisha na kujiaibisha mwenyewe? Anasema wewe kwani unatoaga pesa kwa ajili ya mtoto kwa watoto wako wote? Yani wewe unatoaga child support, ile child care kwa watoto wako wote. Anasema Hamisa anafanya kazi kwa juhudi, anahangaika mwenyewe kuweza kuwalisha na kuwatunza watoto wake bila kukuomba chochote wewe. Anasema mwache Dylan aishi kwa amani. Anasema wala hajawahi hata siku moja kukuomba uwe baba yake. Dylan ni fatherless, yani mtoto asiyekuwa na baba. Leave him alone and Hamisa in peace. So huyu hapa manake anamwambia Diamond Platnumz kwamba aachane na hao watu. Sasa Team Zari wakaja wakachukua hizo comment za huyu shabiki wa Hamisa na comment ya Diamond Platnumz. Alafu hapa Team Zari wakaja wakasema kwamba I can feel your pain. Nigeria Granny anasema Pugi anajua kujikaza jamani mwe, na hapo mtoto bado anatumia clan name ya Nasibu huko shuleni. So hapa wanaweza kutujuza kitu kingine kwamba Dylan anatumia jina la Nasibu huko shuleni anaposoma. So Pugi anajua kujikaza. Pugi ni Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli majanga yanajua kugeuka faster sana. Anasema sijui ni nini ambacho kimetokea mpaka wanaanza kupigana wenyewe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ndo kwanza tuko Februari 2023. Anasema huu mwaka tutaona mengi sana na tutajua ukweli. Anasema process by process. Anasema pressure ku pressure, pressure ku pressure. Huyu akaja akasema nakwambia huu mwaka lazima tutajua ukweli. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli mimi na enjoy sana hiki ambacho kinaendelea kati ya mama na baba. Huyu akaja akasema ni kweli huu mwaka hauishi, tutajua ukweli wote. Tena wao wenyewe watagombana na kuanza kutoleana siri, maana wako pamoja kwa lengo la kufight Zari the Boss Lady. Kama alishare baby daddy, kama aliyeshare baby daddy na mtu wao. Anasema wakigombana tu wanatoa siri zote. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba fatherless hao Anasema hawa watu mbona jamani wananiconfuse kusema kwamba Dylan ni fatherless wakati kuna mababa wengi tu ambao wanashukiwa kuwa ni baba wa mtoto. Huyu akaja akasema kwamba wao wanamtaka tu Diamond Platnumz kuwa baba. Anasema kwamba hawataki wakati mtoto hana hata pati moja ya kwenye mwili wake ambayo inaonyesha hii ni pati ya Diamond Platnumz. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona hasira hivi jamani, kwani katajwa mtu hapo? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hawajatajwa lakini wanalialia kinyama. Kwamba Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba bora useme mama hakutaja mtu yoyote, lakini hawa timu Hamisa wanalialia kinyama. Huyu akaja akasema kwamba huku ni kujishuku tu jamani, watulize mshono. Huyu akaja pia akasema kwamba wambie kuna anasema wambie kuna baba wengi tu ambao ni baba wa huyo mtoto. Kuna baba wengi tu ambao ni baba wa huyo mtoto. Kwa nini huyu mwanamke anasafa mwenyewe wakati yupo baba wa mtoto? Anasema kwamba kwa nini wanamng'ang'ania Diamond Platnumz kila siku wakati baba wa mtoto wanamjua? Yamwe mwingine pia akaja akasema kwamba sasa huyu bibi mbona kajishtukia, kwani ni wapi kaona hayo majina yanatajwa? Kama mtoto hana baba, mbona bado anatumia jina la huyo anayesema awaache? Anasema jiwe limetupwa gizani, wao wanakimbilia kuarisha. So hapa anasema kwamba kama mtoto hana baba, kwa nini bado anatumia jina la Nasib? Kwa sababu kwamba yani wakisikia neno DNA wazimu na wapanda hawa wenda wazimu. Na shoga wao kakausha tu, dada na roho ngumu huyo. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kama ni mimi ndo Diamond Platnumz ningeanza process ya kuwaleta watoto pamoja. Wale ambao najua ni damu yake ambao ni Tiffah, Nillan pamoja na NJ, ndo Hamisa Mobetto ajisikie vibaya kweli kweli, na hapo ndipo pressure itampanda mpaka naona hata jina atambadilisha huyo mwehu wake. Do. Haya bwana.